Na rĩu gũkũ bara ciakwo rĩ, kwĩ hingo cigwakĩrwo ciamwe cianyu ciage, na githĩ to cio mũkũgera thibitarĩ yakwo, tondũ ndĩrona mũrakĩrwo thibitarĩ nene mũno rĩ, kaĩ hihi mwani ndigũthiĩ thibitarĩ mũgũthiĩ kũ? Na githĩ to ĩyo ĩyo maĩ marehwo rĩ, na nĩ ndĩrona koti moja maĩ atwarĩte gũkũ guothe rĩ, inyuĩ mũkwĩrwo mũtikũnyua? Nĩ mũkũnyua. ECD nĩ ndĩrona arandĩkire arimũ othe, na thĩ to ciana cianyu irathomithio. Ũguo tũgũkĩaga gũkorwo thirikari-inĩ tũkorwo kũ? Ũguo niĩ no gũkena nĩ kũmuona. Niĩ mũndũ athiĩte gũcera handũ akona andũ akwao nĩ aiguaga acokwo nĩ thayũ, na nĩ ndĩmwĩta na kũrĩa Naikuru nĩgetha mũke twarie kamwe twĩrĩ, na githĩ tiguo? No nĩ tũkuonana na inyuĩ itanauma ũguo, ikarai o hau. Pole kanisa, nilikuwa unajua wanasema for hiyo language mtu akiongea ya nyumbani inaweza kufika kabisa. Na sisi wote tuko pamoja na tunataka tukae pamoja venye tumekaa hii miaka yote, na wananihakishia tuko pamoja kabisa hata tukiwa hapa, so we are one kabisa. Na githĩ tiguo? Haya, our brothers and sisters, pia sisi huko Nakuru tunasema ni TUTAM. Najua niko kwa kanisa, lakini I'm saying it very gently. Mumeshikilia serikali hapa, watu wa Uasin Gishu, mumeshikilia serikali na ID mumechukua watoto wetu wale wadogo wale wamefika 18 years. Sasa naongelesha kila mtu kanisa pale, kila mtu because na sasa hapa nataka mnisikie vizuri. Hii round hii ya 2027, and my deputy president is sitting here, na tupigie deputy president makofi kabisa kabisa. He could have been anywhere in this country, but akaamua kuwa na sisi hapa leo. Na pia tumpigie makofi kwa sababu tangu our deputy president Professor Kindiki Kithure aingie kwa hiyo kiti, Mheshimiwa William Ruto has had so much peace, ameweza kufocus on development of our country. Si ni kama tu nyumbani, kama hakuna amani hata kazi inashindikana. Lakini mtu akiwa na amani, hata mzee akiwa na amani, kwa sababu bibi anampea amani, si kazi inaendelea mzuri? Na in that way, wacha pia niseme happy Father's Day to all the fathers here. Nawaambia happy Father's Day, including our religious leaders. Na hata mimi nilikuja na father wa kwetu, ako hapa, wacha ni acknowledge tu, huwa shy kidogo, but nataka tu kumu acknowledge because today is a very important Father's Day. Na pia niseme mimi kama governor, rafiki wa governor wa hapa Uasin Gishu, nataka tu kuambia kabisa, huwa ninakaa na yeye pale katika Council of Governors. You have a very humble governor, a governor mwenye hana shida na mtu yeyote. At least, I mean, niĩ no mũkĩrwo ndarutaga bunjo na hau. Mimi mnaweza ambiwa nimetoa kafujo kidogo na pale, but hiyo haiwezi kuwa koti moja. Koti moja is so focused on development that mimi nataka tu kuwaomba kama governor mwenzangu, tafadhali mumshikilie, tafadhali. Kama sasa hapa Uasin Gishu, najua kama hapa tuko hapa Ziwa na Kesses hospitals zenye hazikuwa zimemalizika, aliweza kumaliza. Ni ukweli ama si ukweli? Walimu wenyu wa ECD hapa Uasin Gishu, na I promise you and I want you to do a fact check, muangalie kama ni ukweli. Hakuna kaunti na gavana koti moja amefanya. Na niko na wenzangu hapa, gavana wa Nandi na gavana wa Turkana, and if I am not telling the truth, watasema that is something that is.
Makofi Governor koti moja. Pia governor amesambaza maji across the whole county ya Uasin Gishu, na kwenye haijafika anaendelea kuleta. Huyo governor anafanya kazi hafanyi? Haya, pia huyu governor, nyinyi mtasema yenyu after nimetoka, wacha nimalize yangu. Huyu governor pia amepewa kulima coffee, yani coffee ya kupanda, na saa hizi as we speak anajenga factory ya coffee na iko 90% complete. Huyo governor anajielewa hajielewi? Karibu na kwangu hii sasa, mimi siambiwi, nimejionea pale Burnt Forest pale. Pia amejenga factory ya viazi ili aweze kufanya value addition. Huyo governor anafanya kazi hafanyi? Unajua, na forgive me presiding bishop na clergy, but it is important as governors pia watu wajue governor amefanya nini katika ile kazi yako nayo. Unajua sometimes unasoma kwa mtandao wanasema oh, so and so hakuna kazi amefanya, but niko na mingi sana, lakini juu ya time hata sitawasomea yote. Nilikuwa tu nataka kusema ile mimi najua kabisa governor anafanya. Na nyinyi Uasin Gishu pia mko very lucky. On top of having this being the county of the president, pia nimesikia our MP hapa amesema kazi mingi sana inaendelea kufanyika. Pia tupigie MP makofi, anafanya hiyo kazi. Na mimi hata kuna siku nilisikia kawivu kidogo pale, though I know clergy wivu sio mzuri. Nilikuwa nimeenda kule state nikakutana na hii timu ya Uasin Gishu wakiwa na president, kwa sababu tulikuwa kule kuongea maneno ya hospitali. Nikakuja kujua hapa, hata sitaki kushout, governor wa Turkana asianguke ama yule wa Nandi asifaint. Nikakuta nyinyi hapa mnatengenezewa hospitali kubwa ya 4,000 beds. That will be the biggest hospital anywhere in this Africa. So nyinyi mko mbele. Pia kilomita za tarmac nimezisikia mingi sana. Affordable housing mko nazo, masoko mko nazo. Mheshimiwa William Ruto na deputy wake kazi yake, na deputy wake Professor Kindiki pia kazi yao tumeiona hapa. And it is the same in Nakuru. It is the same in Isiolo vile mmesema. It is the same in Embu. It is the same in Mombasa. It is the same in Wajir. It is the same in Kakamega. Kazi inafanyika na kazi inaonekana. Na because of that, that is why we are saying sisi ni watu wa TUTAM. Because of the amount of work that we are seeing. So mimi hapa nataka nikitoka hapa nikirudi Nakuru niende niseme nimekuta nyinyi kama sisi. Mnajua Nakuru ni 1.2 million votes. Mnaelewa? 1.2 million votes. Kwa hivyo hatuna mchezo. Sisi tuko pale mbele. We are county number 3 in terms of population, highest population ya voters. Kwa hivyo tukishikana na nyinyi to make sure vijana wetu wenye hawajachukua ID wamechukua, to make sure wakati wa kura nyinyi mtokee wa kwanza, cause lazima ianzie hapa Uasin Gishu, mfunge na kama 98%, si ndio hiyo? Na sisi upande ule wa Nakuru tufikishe kama 80%. Sasa wengine wakiongeza huko Nandi, huko Turkana, kule kwingine. I have no doubt that we shall be okay. Nikimalizia, every year tumeona maandamano wa mwezi wa 6 25th ukifika. Na this year is no different, because tumewasikia sana wameendelea kupanga hiyo maandamano. Kama vile tunasema huko kwetu Nakuru, nataka pia nirudie nikiwa hapa Uasin Gishu. Tafadhali wenye mnatokea kufanya hiyo maandamano, it is your constitutional right. Lakini mkienda kuharibu mali ya wananchi ama to injure anybody, that your right is, you no longer have that right. Kwa hivyo mimi ningetaka kuongelesha watu wa hapa Uasin Gishu, wale wanataka, kama kuna wenye watatokea maandamano, I hope they are none, because every issue has been addressed. Hata kama ni ile ya wale walioumia last time, mumeona Vile president na deputy wamefanya just this week, na pesa imewekwa kando for compensation. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi. Kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni wale clueless, disorganized opposition wenye wanapanga na wanapanga ili iwe sio maandamano but uhalifu wa mali na injuries za watu. So mimi sitapitisha hapo, niseme asanti kanisa for having us, and even next time when we are called we shall come, because we believe in building the house of the Lord. Na asanti for praying for us always. Sasa nilete yangu na familia yangu. Niliwaambia baba watoto wako hapa leo pia na mimi. We, wamesema uamke wakuone. Ako pale. Si hata mjue ya gavana ako na mtu. Haya, sasa mimi pia nani napea? Oh, gavana ako hapa. Kwa hivyo sisi na familia yetu, because you have 19 churches, we understand it is not a small task, and together with my husband, we have brought you 2 million shillings. Sasa wakati umefika niwaletee